Mikutano yetu hatukumtukana mtu, hatukumbuguzi mtu, tulikuwa tunasema yale ya ukweli na sahihi. Na kama kuna mtu ana clips ya moja tu ya Dr. Mwinyi ama mie mwenezi nilikuwa ndo na jukumu la kusimamia mikutano, ailete hapa. Sisi tulikuwa tunasema hoja na tunajibu hoja kwa mujibu kile kilichokuwepo. Kwa maneno niwashukuru sana wanahabari kwa ungwana wenu, lakini kwa kutimiza majukumu yenu kututendea haki sisi wana CCM kwa kumtangaza na kumuonesha wagombea wetu wakati wakiomba kura. Na mimi nilikuwa namwambia siku zote Mheshimiwa Rais, tunakwenda kushinda tena tunaenda kushinda, wenyewe watashangaa umefanya kazi kubwa Dr. Mwinyi. Na kwa kuwa nikamwambia wananchi wa Pemba mara hii watachagua vitu viwili. Akaniuliza Mheshimiwa Rais, vitu gani? Watachagua amani na watachagua nini? Maendeleo. Kweli si kweli? Na ndivyo mlivyokwenda kupigia. Leo hakuna hata mtu mmoja hapa atakuja atasema Pemba hakujafanyika kitu. Kweli si kweli? Lakini Dr. Mwinyi uungwana wake na uchamungu wake na kuleta haki kwenye visiwa vya Unguja na Pemba, angalieni hata serikali yake aliyoiunda ina mawaziri wengi kutoka Pemba kuliko hata Unguja. Kwa maneno tunamshukuru sana Dr. Mwinyi, na mimi hapa leo niungane na nyie, niungane na makatibu wangu wa mikoa wote wawili kupongeza na kuadhimia azimio la hotuba ya mwenyekiti wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mwenyekiti. Hotuba ile ya tarehe 2 aliyotoa pale Dar es Salaam akizungumza na wazee wa Dar es Salaam ni hotuba ya kishujaa, ya kizalendo na hotuba ambayo imejaa utu. Mheshimiwa Rais pale alikuwa anazungumza kama na makundi manne. Alizungumza na kundi la vijana, lakini alizungumza na makundi ya viongozi wetu wa kidini, lakini akazungumza na wanasiasa, lakini akazungumza na wadau wetu wa maendeleo kwamba Tanzania is a sovereignty state, na akatumia neno la Kiingereza who are you, we ni nani unatupangia sisi tufanye nini? Tumpigeni makofi mwenyekiti. Na ndio maana hotuba ile inabaki katika hotuba bora za kiuzalendo. Tanzania sisi hatujawahi kuongozwa. Tanzania siku zote tunaongoza, na si kuongoza tu, tumekuwa msaada kwa nchi nyingi za bara la Afrika. Nani asojua ukombozi wa Afrika ama bara la Afrika chimbuko lake limetokea Tanzania? Nani asojua hapa? Tulikuwa na makambi ya ndugu zetu katika ardhi yetu. Sasa nikuhakikishieni Tanzania iko salama. Na mimi katibu wa mkoa nikwambie bwana, hakuna maandamano wala nini. Tumeapa kwa mujibu wa katiba, tutailinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa thamani yoyote, hata kama itatugharimu kupoteza uhai wetu. Niwaambie tu wa ndani na wa nje, kama kuna watu wanafikiria Tanzania itachezewa, basi hiyo tarehe 9 watoke waone tutafanya nini. Kulinda usalama wa raia na mali zao ni jambo lipo kwa mujibu wa katiba. Sasa watakapokuja ndivyo tutakavyowashughulikia. Nguvu watakayokuja nayo na ndiyo nguvu tutakayotumia kuwadhibiti. Ni kuhakikishieni tuko imara, vyombo vyetu viko imara, na Watanzania wameamua kuichagua CCM iunde serikali. Serikali hizi zote mbili ni serikali za Chama cha Mapinduzi. Hatutokubali amani ya nchi yetu vurugwe kwa thamani ya vipande vichache tu za tamaa za watu ambazo wanahongwa.